Na bibi, sisi tumekuja na Yesu. Hatuna maji, hatuna chumvi ya mawe, sijui chumvi ya kupikia, hatuna manini, si hayo hatuna bibi. Sisi ambaye tumembeba ni Yesu wa Nazareti ambaye alikufa kwa ajili yetu.
Yaani mnafanya kama maombi, nikisema mnapofanya maombi ni kama ni kubariki.
Na kingine bibi.
Mimi hapa watu wengi wanakuja kunibarikia, kuniombea.
Bibi. Hamna shida.
Nitaishi, ningekuwa bado niko hai.
Bibi.
Mbona hawapendezwaje ninayoyatengenezaga mimi?
Unatengenezaga nini bibi?
Wale wanaoshindwa kufika kama ninavyofika fika mimi hawapendezwi. Mmoja niwaambie lingine, mmoja anaishi hata haya majani niliyochuma haya.
Tuambie.
Hana. Mboga hii tena, hii ni mboga, siyo nyama. Hana hata kijiti kimoja kusema atafanya hivi, hakuna. Hata matembele hana, mpaka kaombe tu anashindwa. Lakini anapokuja anafika, we unafanya hivi mboga, unapika maharage, mara hivi unachinja kuku, unaishi vizuri hivi, unapika mapombe, unapata hela kiulaini laini, anapendezwa sana, lala macho kwa ajili yako.
Mm.
Inabidi na wewe unayejua kutengeneza, unatengeneza angalau Mungu anakusaidia kidogo kidogo. Upande mwingine wake unajisatiti, hata kwenye maombi unajisatiti. Wananiombea, siwezi nikakataa.
Sawa. Sasa wale ambao wamekuwa wakikuombea, na sisi leo tunatamani tukuombee tena. Lakini pia pamoja na kukuombea, umpokee yule ambaye tunamtaja hapa kwenye viwanja vyako, kwa sababu amekuumba, amekupa pumzi, amekupa nguvu. Sasa kwa sababu amekupa hivi vyote.
Sasa ili tutashindwa tena, tutashindikana, ndo hayo tunashindikana.
Aha.
Kama mnasema nimpokee, wengine wanasema niokoke. Mimi sio mtumizi wa Mungu. Yote hayo ninayowaambia, nahangaikaga ili kusudi kuishi kwangu kuweke kuko na wale wawake wanatikisika, wanaonifisia kunionea tamaa. Yaani siwezi kumpokea niseme ninaokoka, nitaokoka, nitaokokia.
Eh.
Kuna mwenzangu mmoja pale ng'ambo alijifanya hivyo akasema, wanaposema hivyo mimi kweli ninajikabidhi. Kajikabidhi kama alichukua hata miezi mingapi.
Mm.
Aliotwa kwenye mwili vitu vya ajabu ajabu, huku vishilingi hapa, visenti 5 hapa, visumuni hapa, noti kwenye mwili, wakaona amebadilika. Sisi ni watu wa malaika. Mimi nina malaika mimi.
Mm.
Kwa kweli ni watobolee kabisa.
Mm.
Mwendage mkijua kusema kwamba huyu bibi kweli, ndio maana nasema wanamuoneaka kama ni sahihi.
Ndiyo.
Mimi ni mtaalamu wa jadi.
Mm. Aha. Mtaalamu wa jadi. Sawa.
Si kusema kwamba nitakubali kusema nampokea huyo naokoka.
Eh.
Hata wanaokujaga kuniombea hapa wananiombea.
Sawa. Lakini nafahamu sawa, nataka tukuombee mama.
Wanaombea ni kama ni kunibarikia, wanabariki mji wangu na kieneo changu.
Sawa.
Kuna hata hapo ni penye upagale hapo. Nyinyi mngekuwa wenyeji.
Eh.
Tukizunguka hapo mtauona upagale ambao halujaisika.
Sawa. Ndio.
Kwa kijana wangu. Tunashinda luna hii miaka miwili.
Sawa. Tunataka tukuombee.
Hapo napo tutayapeleka maombi tutakapoanza tuwe tumekusanya hela ya kusema sasa kana gharimu bati au 100 au bati ngapi, simenti mifuko mingapi na milango na kila kitu. Tukiona tumeviandaa hivi basi na tunaingiza watumizi wa Mungu na tunaingiza watatangulia kubariki kwanza.
Naam, mchungaji. Amina, tashukuru Mungu.
Sasa hivi
Ukiwabariki nafikiri tutaanza hivi, mbona hatutaweza.
Asante. Asante.
Hatuwezi.
sasa hivi ukimpokea hawezi sasa hivi hawezi.
Kuokoka. Msinisudie kusema mnakuja mnanisudia niokoke.
Nilikuwa nawakumbusha kwenye lile patano, maana ni tulikuwa tumepatana tuondoke mapema.
Ulo ndi banye nyenye ngwere wapa mwimu bamwibahe.
Sasa tumeshafika huku, tuko huko.
Nyinyi mkabila ka.
Unasikia bibi? Yaani awamu.
Nyinyi mli kabila kani unyi mli bahehe mli wehe.
Asante.
Unini be
Mimi ni mtu wa Mara. Mimi ni Mjaluo.
wewe Mjaluo.
Mtu wa Mara na makazi yangu Dar es Salaam, ndio niko Dar es Salaam.
Wote wote hata jana mimi nilikuwa
Mimi ni Mhehe mama.
ube uli muhe.
Mimi ni Mhehe kabisa wa kutoka Mwamuyumbo.
Uli mwana.
Ni mtumishi wa Mungu ali hai.
Shukuru kwa kuokoka uwe hivyo kwa jina la Yesu kabisa. Mimi ninakupa mia kwa mia.
Sawa.
Mimi ninakupa mia kwa mia. Mwenyezi Mungu ametuumba tupo wengi na bado anaendelea kuleta tena viumbe vingine, lakini kila mmoja anapewa karama yake.
Aha, sawa.
Msifikiri hata huo utaalamu unaanguka tu.
Waangukia wote. Au kuna mtu anaenda kuomba kusema naomba niwe mimi nina utaalamu wa aina fulani, utaomba kwa nani? Wanakuta tu mambo yamewadondokea.
Unajua kwamba Mungu anakulinda?
Ananilinda na mimi kwa ukakamavu, kwa kutumia na hayo ya maombi, kwa kutumia na hayo ya maombi. Usifikiri anakulinda Mungu bure.
Sawa. Mimi nako
Mtanidanganya, mbona hata mimi nimehubiri sana. Mimi hata Singida nilikuwa sikujua. Nimehubiri sana dini ya Anglikano hiyo. We, na nimeimba kwenye maredio. Ogopa. Nilipokuja kuangukiwa na haya, sikujua kilichoniletea.
Ilikuwaje?
Ha, we, nawaambia nyinyi, anajua baba yangu na mama yangu jinsi walivyohangaika Njombe, Uwanja, Ukinga, kuhangaika mpaka kupata mizimu hii mpaka ikawa imekaa imetulia. Mimi ningelikuwa nimekufa. Nilikuwa mtu wa kulala porini, wa kufanya nini? Lakini
Sasa
wasasi walihangaika mpaka wakaligundua kuwa huyu kuna kitu kilichomwangukia.
Okay. Bibi. Bibi.
Nimehubiri nikisimama hapo nahubiri, wewe utaogopa. Nimehubiri sana dini ya Anglikano. Mimi Singida nilikuwa sikujui, nilienda kukujua kwa ajili ya kuhubiri.
Bibi. Sawa bibi, hamna shida. Sasa bibi, sisi bwana tumekuja hapa neno moja tu. Cha kwanza kukutembelea. Sawa? Kutembelea pia. Na kingine tumekuletea habari njema za mwanamume Yesu.
Sawa.
Tumekuletea habari njema za mwanamume Yesu. Bibi, mimi nikuombe kitu kimoja. Unaamini ipo siku moja utakufa nawe siku moja?
Nitakufa. Si ninakwambia nimehubiri sana. Yaani kuzaliwa kupo na kuishi kupo ukibahatika, na kuja kuondoka kupo tarehe yoyote, na haijulikani kusema tarehe ngapi au mwaka gani, nitaishi miaka mingapi.
Sasa bibi, bibi, bibi.
Hilo lipo.
Lipo.
Kwa nini halipo?
Unasikia bibi? Sisi ambacho tunakuomba kitu kimoja tu. Sisi wala hatujaja kwa ajili ya ajenda nyingine.
Kwa nini halipo hilo wakati lipo la kuzaliwa na kuishi?
Nakufa.
Kuzaliwa kupo na kuishi kupo na kuondoka kupo.
Nakufa kupo.
Kuondoka ndo kufa huko. Hey.
Bibi sasa, bibi mimi nikuombe kitu kimoja. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunakupenda bibi. Tunatamani na wewe siku moja tumlaki Bwana mawinguni.
Ndio.
Tuwekewe kiti na Yesu atarudi. Yesu yuko karibu kurudi.
Ndio.
Mimi nikuombe tu umpatie Yesu wa Nazareti maisha yako. Mpe Yesu maisha yako.
Sasa anachotamka, hebu ongea wewe mhehe longe taki. Elonge taki hehe beni.
Atige dena. Longo naweza kuongea Kibena.
Longo sana.
Mpe Yesu maisha yako.
Ngoja mimi niongee naye. Bibi atige dena.
Ngoja aongee na mimi huku.
Atige dena kwamba kuna siku yimwe inguluvi seyuse itutegula mbetu. Pekututegula mbetu kuna bamwinga babita na nguluvi lakini kwa shetani.
Aunga kwa vitabu kwa shetani.
Sasa kwa shetani abantu bateseka milele, babita kumoto.
Ndio. Sawa.
Na babita kwa nguluvi manake babita basakusutwa, lakini watakuwa na raha milele.
Yes.
Ndio.
Sawa mama. Sasa katika hayo yote ndio maana Mungu ametupa neema ya kukutana na wewe leo ili mama umgeukie Yesu uliyekuwa unamtangaza Singida.
Mimi hamini.
Umrudie Yesu uliyekuwa unamtangaza kwa kuimba, kwa sababu vile ulivyokuwa unaimba Mungu alikuwa anakutumia.
Matangaza huyo.
Shetani
Asante.
shetani amegeuza kile kipawa cha kwako ulichokuwa nacho, akawapa wenzako, alafu yeye akapanda cha kwake.
Amewapa wenzangu.
Lengo letu tunatamani bibi ukamuone Mungu aliyekuumba.
Aha.
Hicho tu,
Na uwe na raha, uwe huru.
ukaishi maisha ya raha.
Sawa.
Sawa mama.
Sasa tunachosendana hapa mtakaa mpaka muda mrefu.
Hamna shida.
Mbona mumeambiwa kuwa nyumba hii nyinyi hata mwaiombea ama mtoe maombi sio wa mara ya kwanza.
Sawa bibi. Bibi, bibi.
Ah ah.
Hata kajengwa misingi hamia pe.
Sisi
Bibi, no mama, nyumba zako.
Hapa petu tunaishi hapa. Mngekuwa wenyeji nyinyi wa hapa, mngegundua hiyo.
Mungu ni mwaminifu.
Wangekuwa wapo pengine wa kwanza kuwaombea na kuwakanyaga kabisa.
Mungu haogopi.
Wengine mnashinda nao huko huko kanisani, wanashinda wanasali hapo mng'ambo hapo. Lakini unamwangalia unasema unaenda kusali na kweli.
Umetupa vyote vifurushi vyako kweli.
Mm.
Wengine wanaenda kuficha Mungu, wanataka waseme kanisa hilo lililojengwa hapo ng'ambo hilo ni kichaka.
Mm.
Hilo sio kichaka.
Mm.
Hilo kanisa ni la kutangazia neno la Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu kila mmoja akae nalo ndani mwake, likae mwenye upewe wa nani hii hilo likae linamchoma ndani, kama na madubwaza kwawe katupe kabisa, au achome chumbani kitandani cha Mungu.
Mm.
Lakini mbona tuna uwepo jirani tu wanasali na wapo wanachezea kanisa hili hilo hapo, hilo
Nikwambie kitu bibi. Bibi, nikwambie kitu.
wanalichezea sana.
Awamu hii itakuwa ya tofauti sana.
Mtoto wa mwenzake aanze kutengeneza hili, wanaona tamaa.
Au
Utaona hata kuongea nayo yaongea, anaongea ya kwake anayo yajua sasa.
Mungu ana mpango nao, na wewe ana mpango na wewe pia.
Na wewe.
Na anakupenda wewe.
Kila mtu na kwa saa yake bibi.
Mm.
Wewe Mungu anakupenda sana bibi. Wewe Mungu anakupenda sana. Na Mungu anakupenda sana na anakujua bibi.
Mm.
Ndio maana ametutuma sisi kuja.
Ananijua mimi, huwa siharibu kitu.
Anakujua bibi. Bibi, Mungu anakujua vizuri sana.
Mimi huwa siharibu kitu hapa nilipo.
Anajua bibi Mungu.
Hata ninayoyatengeneza na yatengeneza niliyopewa karama hizo na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sijawahi chukiwa na mtu, sijawahi sema vibaya kwa watoto wa wenzangu au kuona tamaa kitu kwa mtu.
Mm.
Hata mimi hapa ni kujifanyia kazi tu, ni kujilimia, ni kujinunulia mbolea na kukasa roho mganga Mungu. Ninaloona linaenda vibaya na kimbilia kwa wahusika hao. Jamani, mnisaidie hata maombi.
Kwa nini usikimbilie kwa Yesu?
Bibi, bibi, naomba umpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako bibi. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa Yesu kuna kila kitu bibi. Kwa Yesu ipo amani ya milele.
Utakuwa salama.
Kwa Yesu ipo raha ya milele bibi.
Sasa kwa nini mnaongea mnalirudia hilo nyinyi? Kwa nini mnalirudia hivyo kwa kusema niache mambo yangu, niache mambo haya niliyopewa na Mwenyezi Mungu, karama hizi niokoke?
Bibi, uache.
Hivi mnaniombea niokoke?
Wasikia bibi? Bibi.
Mnaniombea niokoke? Ninaye mdogo wangu mwinjilisti yuko pale ng'ambo, anaitwa Mama Hasani Senyanginyo.
Nisikie bibi. Wasikia bibi? Bibi, bibi.
Mimi ni Senyanginyo.
Tunakupenda bibi. Unajua kwa nini tunapokuhubiria haya? Tunataka na siku moja tumuone Yesu Kristo akija mawinguni.
Na hata hapa hapa duniani utakuwa salama.
Ile mbinguni atakapo, hata hapa duniani hapa hapa. Siku moja Yesu atakaporudi, bibi, na wewe uwe miongoni mwa watu watakao kula ufalme wa Mungu.
Mbona wakipata adhabu tunawaona wako hapa. Wengine anaugua anakanyaga kanani kadogo, mguu unafimba hivi mpaka unaoza, mpaka wanakata mguu na msemeno, wanaanza kutembelea mguu mmoja, si ndio adhabu hizo?
Sasa bibi,
Hata mimi kama Mungu ananipa adhabu, asiende kunipa adhabu huko nikienda nikifa, nipewe adhabu nikiwa ningali hai hapa hapa, ili kusudi na wenzangu wote waone kuwa mnamuona huyu, hicho kilichomwangukia kitu gani?
Mm.
Kitu gani?
nikwambie kitu bibi.
Adhabu Mungu anatoa bado binadamu ngali hai.
Sasa hivi hautatishwa chochote.
Msifikiri anaenda kutoa huko ukioza, huko ukifa ukioza, lakini adhabu Mungu mimi ninaombeaga limutu libaya lipewe adhabu hapa hapa, hata ajikwae tu hapo aanguke akute amefunjika hapo hapo.
Bibi.
Mungu hai wanatutendea ubaya, unafikiri wanatutendea mazuri?
Ngoja tufanye hivi.
Sijui wenyewe wenzetu huko mnakotoka.
Kwa sababu mama ameturuhusu tuombe. Ngoja tuombe.
Muombe tu kama wanavyofanyaga wenzetu,
Tisha fikra.
Tuombe tu hapa.
si kusema kulazimisha kusema niache mambo yangu niokoke. Jamani sana, mbona itakuwa dhambi kubwa kwa Mtanzania.
Sawa. Mama, tunakushukuru. Mama, tunakushukuru kwamba umetusikia na umeturuhusu tufanye maombi kwenye nyumba yako. Sawa mama Senyangeni.
Kabisa kabisa. Tena hapa hapa nje au wafunge maredio, watoto wanalala zao huko ndani wanajipigiaga maredio.
Sisi tutaomba tu hapa hapa nje, tutatembea tembea.
Hapa hapa, mbona uwanja huu ndio nyumba ni pa kwangu.
Bibi, tutaomba hapa bibi pote, tutaomba na watoto wako na familia yako.
Inga kina Stella, fungeni redio hiyo, njoo hapa musimame hapa, wabariki watuombei hapa. Hata hii nyamuza hii mbona nayo itaombewa. Tutakula vizuri, haitauma hata tumbo. Alo,